Huenda hatua za kisheria zikachukuliwa kwa wale wote ambao wameendelea kusambaza video za star muziki na mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize. Muda mchache uliopita kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameshare taarifa hii kwa umma na ningependa kuinukuu kama ambavyo ipo. Na hii ni taarifa ambayo inahusu yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii siku mbili hizi. Tunafahamu tumezishuhudia video tofauti tofauti ambazo zinatajwa kuwa ni za msanii huyo akiwa anazungumza kwenye video call na mtoto wa Paula Masanja anafahamika kama Kajala. So hivi ndivyo ambavyo taarifa kwa umma inasema. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusu msanii anayejulikana kwa jina la Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo. Akaunti ya kwanza ni Baby Maudaku, lakini akaunti ya pili ni official account ya Rayvanny, lakini akaunti ya Baba Levo pia, akaunti ya Diva the Boss, Juma Lokole, Bongo Trending Habari pamoja na Bint Kigoma na akaunti zingine ambazo hazikuweza kutajwa hapa. Matendo haya ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusu mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. 2, tunaonya wale wote wanaoendelea na ukiukaji wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 April mwaka 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. So hii ni taarifa kwa umma na iwafikie wote popote pale walipo kuhusiana na Harmonize kwenda mbele ya vyombo vya sheria kufungua mashtaka ya hawa ambao walikuwa wakisambaza video ambazo zinatajwa kuwa ni za kwake. Harmonize ameisindikiza taarifa hiyo hapo kwa umma na ujumbe huu hapa. Taarifa kwa umma. Video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema, moja, sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. Hivyo, hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwa naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote mahali popote. Sitaki kujua alitengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. 3, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutawaona tena hapa Instagram. Watalipa fine kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. So Harmonize ameingiza jopo la wanasheria wake kazini kuweza kuishughulikia hiki ambacho kinaendelea kwake mara baada ya kuvuja kwa video, na zimemenshoniwa page 7 hapa na nyingine: Baby Maudaku, Rayvanny, Baba Levo, Diva the Boss, Juma Lokole, Bongo Trending Habari pamoja na Binti Kigoma. So tuendelea kusubiri hii series itaishia wapi, lakini hivi ndivyo ambavyo Harmonize ameamua kulipeleka hili swala kisheria zaidi. Maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye uwanja wa comment wa Harmonize, kila mmoja akijiuliza sasa inaenda kuwaje, maana mchongo ulipofika sasa hivi sio pazuri. Una nafasi pia kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment. Harmonize analinda brand yake, lakini Rayvanny, Paula Kajala pamoja na Kajala ndivyo ambavyo waliamua kufanya, kuvujisha video, na kwa mujibu wa Harmonize amekataa kwamba yule sio yeye. Asante kwa DSTV, asante kwa wewe pia ambaye unaendelea kutufuatilia SamMisago TV kila siku. Endelea kutufuatilia na acha maoni yako hapo.